Hello mdau, it's me Teacher Sharaki kama kawaida. Miongoni mwa maswali ambayo nimekuwa nikiyapokea kupitia mitandao yangu ya kijamii, wanafunzi wengi hususan wanaoingia chuo mwaka wa kwanza wamekuwa wakiniuliza hivi ni lini majina ya wanafunzi watakaokuwa wamequalify vigezo vya kupata boom yatatangazwa. Wengi wanatamani kufahamu ni lini majina haswa ya wanafunzi watakaopata boom yatatangazwa. Sasa leo nimeamua nikutengenezee video clip hii ili kukueleza ni lini haswa kulingana na experience pamoja na almanaki ya bodi ya mikopo walioiandaa inaonyesha ni lini pesa hizi zitaanza au majina haya yataanza kutolewa. Kwanza kabisa, kabla sijakuambia tarehe husika ambayo ni lini majina ya wanafunzi watakaokuwa wamekidhi vigezo vya kupata boom yatatoka rasmi, kwanza ni kuelekeze namna ya kuweza kuangalia kama utakuwa umequalify kupata boom. Kwa nini nataka nianze na kitu hiki? Kwa sababu maisha yamebadilika. Zamani ilikuwa majina yanatolewa PDF, kwamba majina yote hawa ndio wanafunzi ambao watakaokuwa wana qualify kupata boom. Lakini sasa hivi mambo yako tofauti. Majina yanaweza yasije, lakini kila mwanafunzi ataweza kuangalia kupitia akaunti yake mwenyewe ya HESLB. Sasa utawezaje kuangalia taarifa zako binafsi, kuangalia kama umequalify kupata boom au hujaqualify, na wanatoa katika vigezo gani ama katika classes ngapi? Basi twende kabisa nikuelekeze kwanza namna ya kuangalia jinsi ya kujua kama utakuwa umequalify kupata boom ama la. Kwa hiyo utaingia kupitia kivinjari chako. Mimi napenda kutumia Chrome, Google Chrome. Kwa hiyo utaingia kupitia Google Chrome. Baada ya hapo uta search website ya HESLB ambapo utaandika www.hesb.go.tz. Baada ya kuandika website ya HESLB www.go.tz, uta search moja kwa moja itakuletea hii website ya kwanza kabisa ambayo imeandikwa kwa herufi kubwa HESLB. Utagonga pale ili iweze kufunguka sasa kukupeleka moja kwa moja kwenye akaunti uliyosajilia. Mara nyingi ukitaka simu yako ionekane kama kompyuta, huwa tunabofya huku pembeni kabisa kwenye kialama cha mshale. Ukigusa itakuletea sehemu inayoitwa desktop site. Hii desktop site maanake ikipiga tiki maanake simu yako itafunguka kama inavyofunguka kompyuta, ila ikiwa haiko tiki itafunguka kama simu ya kawaida. Kwa mimi nimeifanya ifunguke kama inafunguka kompyuta niweze kuona vitu kwa mapana yake. Kwa hiyo nikishatoka hapa nitashuka chini kabisa ili niweze kulogin kama mwanafunzi au tunasema university student. Kwa nitagusa hapo kwenye university student kwenye more details, alafu itakuja itafunguka. Hii tunaita OLAMS au OLAS. OLAS maana yake ni kile kivinjari ambacho kinahusu mwanafunzi husika. Kwa hiyo apply for loan tayari ulishaitumia, ulishafanya application. Apply for the scholarship hiyo unaachana nayo kwa sababu ni wale wa Mama Samia. Kwenye login for registered applicants, wewe utagusa hapo hapo ili iweze kufunguka kama registered applicants. Kwa hiyo tunategemea utakapogusa hapo kwenye login moja kwa moja itakuletea kivinjari cha kulogin ambacho atakutaka uingize username pamoja na password. Kwa hiyo mimi nitaingiza username yangu ambayo nimeitumia wakati najisajili. Baada ya username nitaingiza password. Kwa hiyo baada ya kulogin itaniletea taarifa zangu mbalimbali. Kwa hiyo itafunguka hiyo website na itakuandikia hapo namba yako ya mtihani ambayo ndio ilikuwa username yako. Ukiangalia pembeni kabisa kuna kitufe ambacho kina alama ya fingerprint, lakini mbele yake kuna kitufe kina vimistari vitatu. Wewe utagusa pale kwenye kitufe chenye vistari vitatu ili uweze kuona vitu mbalimbali vilivyopo ndani ya website yako. Ukigusa kwenye kile kitufe kitakuletea hivi viparagraph ambavyo unaviona pembeni. Kila kimoja huwa kina jina lake. Kiparagrafu cha kwanza huwa ni kwa ajili ya dashboard, cha pili huwa ni kwa ajili ya SIPA, cha tatu ni DDS, cha nne ni lipa, cha tano ni refund, cha sita ni application. Kwa hiyo cha sita tulifanya application, dashboard maana yake ni taarifa zako binafsi, ambapo ukigusa hapa ni home, ambayo home ni taarifa zako tu binafsi za kawaida. Hapa kwenye dashboard panapoandikwa home, ukigusa kama utakuwa umepata mkopo, watakuletea maandishi hapo kwenye home kwamba umepata Mkopo. Hello fulani fulani fulani, umefanikiwa kupata mkopo kwa mwaka huu. Wataanza kukuletea hiyo maelezo. Lakini kama utakuwa hujapata pia atakwambia jaribu hatua inayofuata. Na baada ya kuwa umeshapata mkopo sasa utakuja kwenye allocation. Hii allocation inaonyesha kiasi cha mkopo ulichopata na mgawanyiko wa mkopo husika. Kwa hiyo kwa mfano mimi hapa naweza nikaingiza nataka niangalie taarifa zangu za mkopo kwa mwaka upi. Mwaka huu 2023 2024 ambao ndo ninaanza masomo, nione taarifa zangu za kimkopo ziko vipi. Kwa hiyo nikigusa hapo alafu nika search, nategemea zitakuja taarifa zangu kamili, batch zitaonekana hapo. Kwa hiyo nitaonyeshwa kabisa kiasi nilichopewa, kama nimepewa chuo nachosoma, kama nimepewa tuition fee shilingi ngapi, hela ya field nini nini, zote nitaziona hapo. Na sasa kujua hizi hela zimetoka lini ama zitatoka lini, ndio tunagusa kwenye kitufe cha tatu ambacho kinaitwa disbursement. Kwa ukigusa pale pale alafu kachagua disbursement, maana yake ndio utapata kuona sasa hizo hela zimetoka lini ama zitatoka lini. Hiyo ndo kitu kinachoitwa OLAMS, na hizo taarifa zote unazipata kupitia kile kitufe chako cha kwanza. Kwa utaona hapo tarehe fulani fulani umewekewa shilingi fulani, tarehe fulani fulani umewekewa shilingi fulani. Mambo yote yanaishia kwenye akaunti yako mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni issue ya SIPA. Ukija kwenye DDS huku sasa utaonyeshwa taarifa zako zingine, transaction, my profile, my registration, zote utazikuta hapa. Kwa hiyo usiende sana mbali, mengine utaendelea kujifunza taratibu taratibu utakapokuwa unaendelea na application mbalimbali. Sasa turudi kwenye swali letu la msingi ambalo linauliza ni lini pesa hizi zitaanza kutolewa. Kwa hiyo ukirudi kwenye ile karatasi yetu ama PDF yetu ya Guidelines and Criteria for Ensuring Loan kwa mwaka huu, yani vile vitu vya kuzingatia kwa utoaji wa mkopo kwa mwaka huu, peji ya mwisho kabisa ukisoma paragraph ya loan application deadline unagundua kwamba mwisho wa maombi haya ya mkopo ni tarehe 15 mwezi Oktoba kwa mwaka 2022. Sasa baada ya kuwa ni mwisho wa mkopo tarehe 15 Oktoba, nini kinachofuata? Huwa wanachukua ule mkopo wanakwenda kuupitia. Sawa, wanaenda kuupitia. Wakishaupitia kulingana na wanafunzi watakaokuwa wamepangiwa katika vyuo mbalimbali, wao wataanza kuclarify kila mwanafunzi apewe kiasi gani cha mkopo kwa muda huo kuanzia hapo ya tarehe 15 mwezi Oktoba. Kwa hiyo mpaka kufikia tarehe 25 mwezi Oktoba, maana yake watakuwa tayari wamemaliza kuclarify na wataanza kutoa majina kwa wale ambao watakuwa wamequalify kupata mkopo. Kwa hiyo utakuwa unapitia katika SIPA yako, yani Student Individual Permanent Account, ili kuangalia kama umepata mkopo ama haujapata mkopo. Na bachi zinakuwaga nyingi, inaweza kutoka bachi ya kwanza, ya pili, ya tatu, sometimes mpaka 4 au 5. Kwa hiyo zitakuwa zinaendelea hizo bachi kutoka mwisho kabisa wa kutoka bachi ya mwisho itakuwa ni tarehe 10 mwezi Novemba ama tarehe 15 mwezi Novemba. Kwa nini? Kwa sababu baada ya tarehe 15 mwezi Novemba watakuwa wamefunga bachi zote, itabaki ni muda kwa wale ambao hawajapata kabisa mkopo kuweza kutuma maombi yao ya kuappeal kama inavyoonekana katika kipengele cha 11.01 0 ambapo amesema unsatisfied applicant may complete and submit an appeal through online appeal window which will be opened from 15 mpaka tarehe 20 Novemba mwaka 2023 and thereafter result will be communicated through SIPA. Kwa hiyo ndani ya muda huo watafanya appeal. Maana yake appeal ni kwa wale ambao watakuwa wamekosa mkopo. Kwa hiyo mkopo unatarajiwa kutolewa kuanzia tarehe 25 mwezi wa 10 mpaka tarehe 15 mwezi wa 11. Hapo katikati zitapita bachi nyingi nyingi za wale ambao watakuwa wamepata mkopo. Bachi zitakavyokuwa zinatoka tutaendelea kupa taarifa kupitia chaneli hii hii ya Teacher Sharak. Kama huja subscribe, hebu anza leo kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa ambazo tutakuwa tunazitoa kila wakati na kwa wakati maalum. Asante, karibu tena.